Dream Online TV, Sports Lady Rehema Hamis, nina kazi moja tu ya kukuhabarisha na kukusogezea wewe habari mwana Dream Online TV. Tunajua mpaka sasa hivi kunako michezo sakata ambalo linaendelea ni sakata la mashabiki wa Yanga kuwafanyia fujo mashabiki wa Simba Sport Club siku ya jana katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro walipokuwa wakicheza Yanga pamoja na Mtibwa Sugar. Sasa nimekusogezea story hapo mida fulani fulani kuhusiana na kilichoendelea, mashabiki wamezungumza nini, lakini pia wanasoka hususani katika hii anga ya uchambuzi basi wa michezo wamezungumza nini. Nimekusogezea alichokisema Ali Kamwe, alichokisema Shafii Dauda na wengineo wengi tu. Sasa basi niko hapa na kauli ya Haji Sunday Manara, ofisa habari. Watu wengi walitamani kusikia Manara atazungumza nini kuhusiana na sakata hili hapa la mwendelezo. Tunasema ni mwendelezo kwa kuwa wanaendelea kufanya, kwa kuwa walikwisha kufanya na bado wanaendelea, mwendelezo wa fujo za mashabiki wa Yanga kuelekea kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Wanajiuliza hapo Oktoba 18 itakuwaje? Hakuna mwenye majibu sahihi. Basi nipo na kauli ya Haji Sunday Manara ambayo ametusogezea kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia katika ukurasa wake wa Facebook. Lakini kabla sijakuletea kile ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara, nitaenda kutazama maoni ya wadau wa Dream Online TV walikuwa wana yapi ya kusema kuhusiana na sakata zima hilo ambalo pia niliosogezea story kadha wa kadha kuhusiana na sakata hilo. Huyu hapa yeye anaitwa Habibu Rengo Shora anasema hivi: TFF ndiyo sababu kubwa, upendeleo wa wazi wanaofanyiwa Simba unaamsha hasira sana, timu inabebwa sana na nyie mnaongea, msilete uchonganishi. Amkeni watu wa Simba kujiingiza pande za Yanga, uwanja wowote ule, Yanga kulia, Simba kushoto, yaondolewe ushamba wenu. Huyo ni Habibu Rwegoshora, yeye ni mdau wa Dream Online TV amefunguka ya kwake. Mimi ninasoma tu kile ambacho wameweza kukitoa wadau mbalimbali. Lakini Eric Kioga yeye anasema kwamba Yanga ndio wanatakiwa kuwa wakali kwa mashabiki wao, kama wameshindwa basi wafungiwe tu hata game 5, na adhabu hii hakika itawatia adabu haswa cause club inapoteza mapato na kula yao tunaijua. Lakini huyu hapa anasema kwamba anaitwa Ramadhani Kikwembe kutokea Dream Online TV anasema kwamba hatusikilizi radhi hiyo, maana sio mara moja au mara mbili. Hawa wanatakiwa wapigwe faini kwa Simba walipopigwa faini walivyovunja viti. Kama Simba ambao walipigwa faini walipovunja viti na mpaka leo adabu ipo. Lakini huyu hapa anaitwa Stefani M Masatu kutokea Dream Online TV, ni mdau tunakushukuru. Yeye anasema kwamba dawa ya hili la mashabiki wa Yanga ni TFF kufungia mashabiki wa Yanga na timu yao kucheza bila mashabiki msimu mzima. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Yahaya Hamadi anasema kwamba unajua kuna mijitu mijinga tu. Sasa mtu kuja uwanjani nyie mijitu mengine mnaumia nini na mnakosa nini? Michezo ni upendo na furaha, sote ni TZ moja. Yanga bila Simba hainogi, acheni ujinga. Huyu hapa anasema akili haba, hawajui nini maana ya soka. Yeye anaitwa Mohamed Hassani Shaibu Abdalla anasema sasa hii radhi kila siku inazoeleka hiyo. Huyu mwingine Hussein Sadala anasema kwamba tatizo la TFF hivi TFF maana yake nini na kwa nini wanafumbia macho? Hamna kweli ama kweli tutafika. Maoni ni mengi, tumeona maoni ya Salumu, lakini Mohamedi, Hadija Charles, Mamu TZ, tumeona maoni ya Saleh Dogo, tumeona maoni ya Elisante Nyange, tumeona maoni ya Sultani Omari, tumeona maoni ya Hatujuani Imani, tumeona maoni ya Nelson Mandela, maoni ya Mtipula Hamadi na wengine wengi wengi, sitoweza kuwamaliza moja kwa moja. Bila kupoteza wakati, niende kwenye kauli ambayo ameweza kuitoa Dela Bosi Haji Sunday Manara. Nitanukuu Kama ambavyo ameweza kuandika mara baada ya kuposti clip ambayo shabiki mwenye kujielewa wa Yanga Sports Club alichokizungumza. Haji Manara ameweza kuandika hivi: Mategemeo yetu ni kuona TFF inachukua hatua stahiki kwa hivi vitendo vinavyoendelea kufanywa na baadhi ya mashabiki wa Yanga, na pia tunatarajia kuona jeshi letu imara la polisi mkoa wa Morogoro lina aema I mean, alikuwa anataka kusema linasema kitu kuhusu kadhia ya jana iliyoacha doa kubwa katika amani na usalama kwenye viwanja vya soka nchini. Lakini nawasihi Wanasimba msilipe kisasi na muendelee kuhubiri na kutenda yaliyo mema viwanjani. Endeleeni kufurahia burudani viwanjani, mengine tuwaachie TFF na polisi kwa hatua zao kwa mujibu wa sheria zilizopo. Simba ni klabu ya watu wastaarabu na kamwe tusishiriki hata kwa bahati mbaya mambo ya hovyo hovyo. Basi hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara kwa kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Yeye ameomba wanasimba watulie, waendelee na ustaarabu ambao wanao mpaka sasa hivi, lakini pia ameomba waachiwe jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, alikadhalika Tanzania Football Federation, nizungumzia TFF, basi na wenyewe wataamua ni nini ambacho watakifanya, kwa kuwa mara ya kwanza walikaa kimya kwa kuwa Yanga walikuja mbele na kuomba radhi, lakini radhi ambayo haijazaa matunda, kimerudiwa kitendo kile kile ambacho si cha kiungwana, ambayo ni unfair play. Lakini kinachotakikana katika soka ni fair play, lakini Yanga wenyewe wanatenda unfair play. Basi wadau wamefunguka na wenyewe katika posti ya Haji Sunday Manara na kutoa ya kwao ya moyoni. Huyu hapa anasema Yanga wabovu hadi kwa mashabiki, anaitwa Nicely. Huyu hapa anasema kwamba kwa nini mnatoa maneno machafu kwa Yanga na kuwashutumu kuhusu wachezaji wake? Embo waheshimuni, muone kama watawapiga. Mjitathmini kwanza, kwa nini mpigwe nyie na si Mtibwa? Of course unachokisema wewe mdau wa soka unaitwa Young Banga, of course unachokisema kinaingia kinatoka, lakini kwa kweli hata mashabiki wa Simba, I mean hata mashabiki wa Yanga wanaongeleaga Simba vibaya, lakini hakuna shabiki ambaye wa Yanga ameenda katika mchezo wa Simba akafanyiwa vurugu ambazo Yanga wanafanyia wana Simba. Huyu hapa anasema matusi yako kwa Yanga yameongeza chuki kwa mpira. Yeye anaitwa Levislu kutokea mjini Instagram anamshutumu Haji Manara. Huyu hapa anasema una matusi sana wewe, una kauli chafu kwa Yanga, ndio maana tunawapiga, wewe ndo chanzo, hata kama ni utani unaopitiliza kutwa kuizungumzia Yanga una haya. Anaitwa Sweet Lilian. Huyu hapa anasema kwamba kwenda zako huko wewe ndio unayejenga chuki baina ya mashabiki wa Yanga na Simba kwa kutokuheshimu afanyacho mwenzio, bali unaishia kukejeli na kutoa maneno na kudhalilisha mpinzani wako. Ulidhani utavuna imani? Unachokipanda ndio unachokivuna. Ina maana hakuna uzuri linalofanywa na Yanga ukalisapoti wewe Manara ndiyo chanzo cha yote haya. Lakini huyu hapa anasema tatizo mikia wenyewe hawajitambui. Lakini huyu mwingine anasema kwamba Yanga wote machizi wana stress. Sasa sisi taifa mbona tunataka tunakaa nao bila shida yoyote, wao hawaoni. Lakini huyu hapa anasema sisi ndio tunaopigwa na kuumizwa, nyie mko VIP, tuache tudili nao, tumechoka na mwendo wa kugawana majengo ya serikali, atakayethubutu kwangu jela inanihusu. Huyu hapa anasema kwamba mkijifanya mnajua kukera, sisi tunajua mbata, yaani ni mbata tu, hakuna namna. Hawa ndo wale wale na mkicheza itawakosti. Lakini nikimalizia na ya mdau huyu hapa anasema TFF waanze kuonya na kuchukulia hatua wewe kwa kuwa mchochezi namba moja na mambo haya, wewe kila siku ndio kidomodomo kuwatukana watu wa Yanga. Zungumzia genge lako, achana na Yanga. Kila mtu ashughulikie nyumba yake. Mwanaume hatakiwi kuwa na mdomo kiasi hiko. Maoni ni mengi, nikisema nisome sitoyamaliza. Niitwa Sports Lady Rehema Hamis, jitathmini na wewe mdau wa soka, na wewe Angushie comment yako hapo chini kwenye comment section. Naitwa Rehema Hamisi na hii ni Dream Online TV.